Padogo kimpango ama ni
Ni pakubwa, but sasa unajua kuna mahindi. Sasa ni msimu wa kulima, mahindi yako hapo. So kuna mtu mwenyewe anazuia kwamba wewe msipite njia huku nini, kuna msipite huku, pitia njia katikati, hapa kuna nyumba, huku kuna nyumba, huku damu ama sufuria ya watu wamekula bana, alafu hajaondolewa.
oh, Msambweni msambweni kule
Unaona sasa?
ona njaa eh.
Unaona bana, unaona sasa ndo watu wakakaa wakatulia, iko wakakaa, alafu wale masta wengine wakawa wametulia kando, akaambiwa pia waje kwenye tent hiyo hiyo. Unaona bana, vitu kama hivyo bana.
Oh, au
Swali la director, unajua yuko mbali, so swali la director anauliza kuhusiana na fashion ya content creators, mastaa ambao walikuja pale, nani kapendeza, nani kaua.
jinsi watu walivyopendeza.
Naona kila mtu watu wengi walijitahidi, nguo ni za ghali. By the way, nimefanya interviews na kuna watu nilikuwa nauliza watu fashion, na kutokana yani kwa kuwauliza ina maana kwamba niliona kitu kikali. Kwa hiyo watu walivaa vizuri, na nilipiga story na Chunare nikamuuliza nguo yake na nini, ilikuwa ni ya ghali sana. Eko pia naye alikuwa kuna nguo ya ghali sana na
Hapo hapo kwa Chunare kabla uende, au nilikuwa tunamuuliza vitu ambavyo gharama yake, labda kama unaweza kutugusia pia sisi hapa gharama vitu ambavyo alikuwa amevaa vina cost kama how much?
amevivaa. Gharama ya nguo za Chunare zilikuwa zinazidi sana 15,000 hapo. Alafu gharama za yule Msomali yule wa Bujra yule zilikuwa ziko hapo, kwa hesabu zetu zilifika hapo 10,000, kwa sababu ile dress yake ilikuwa kwa 6,000.
Oh.
Yaani vitu alivyovaa yeye pale jana kwa hapo around 9000 10,000 hapo, au sio bana?
Shakuelewa mzee baba. Yeah.
Alafu ukija kwa Echo pia designer wake ambaye ni Toto Badi pale alikuwa amesema ni 10,000.
Sophie Totobadi.
Hata ni comments nyingi pale watu wanasema kwamba sasa 10,000 ndio kitu cha kufanya kutuambia sisi kwamba amevaa tofauti na watu wengine, eti hatuwezi tukanunua hapo. Unaona bana? Kwa hivyo 10,000 hapo around Echo, Chunare zaidi ya 15,000 kwa jinsi ambavyo alikuwa anaelezea, japo chain alikuwa amevaa alisema kwamba amepewa na rafiki yake. Unaona?
Oh.
Pia chain ya Msomali pia anasema amepewa na mamake.
Kwa rafiki mamake kuta.
Unaona sasa? Sasa inaonekana watu wengi hawapendi kujinunulia wenyewe nini cheni, ubaridi.
Alafu kama ubaridi.
Ubaridi watu wanaogopa.
Labda kuna oi mafi, kuna ule msichana na ile ya mafi.
Kwa Mafi hatari sana. Muksi ule ni mtu ambaye anapenda sana ubaridi. Muksi ni msanii na anazingatia sana ubaridi, viatu pia nguo ambazo anavaaga.
Unyevu unyevu.
Kwa hiyo tuseme kwamba Chunare nguo yake ilikuwa kwa best, tuseme kwamba alikuwa amezingatia.
Very kabisa. Ile dress ya nani? Dress ya nani? Sofironi vipi? Ama kumuuliza bei yake.
Sofironi, by the way, by this drone ya drone. Unajua sasa bana, sisi ni watu wa production. Kwa hivyo lazima tutaje drone, camera, tutaje gimbal sasa hivi hapa.
Chaze. Mabetri nini eh?
Mabetri nini. Sasa by the way, tulivyokutana na Sofiron sasa wakashikana na Echo tunaenda nao. Ilitokea kwamba yani kwamba coincidence kwamba nguo ambazo wamevaa zimefanana tu.
Kubwa baba.
Hivyo hivyo pia zimefanana, green fulani zinalandana na za Echo 254, unaona bana. Alafu ni dress ambayo ilikuwa inasifiwa sana, but sikumuuliza kwamba ilikuwa imecost how much, but nashuku kwa kushuku kwangu ni kwamba ile iko ghali sana kushinda zile dress zote.
Au sio?
But in the meantime, kwa tathmini na baada ya kuuliza watu, Chunare ilikuwa juu sana, unaona bana.
Au sio bwana?
Sasa bana,
Da. Kwa hiyo Chunare ndo ambaye alikuwa amevaa nguo za gharama hiyo.
baada ya kuuliza kwamba wewe
Oh, baada ya kuuliza.
umegharamika shilingi ngapi kuvaa nani?
Ianze kitu sentence vile mimi
Sasa kulingana na tathmini yangu kwenye harusi ya Beka Ruga, Chunare naweza nikasema kwamba alikuwa amevaa nguo za ghali sana.
Tampa wakati mgumu wewe. Utaedit mwenyewe.
Unaelewa sasa
Ah.
So harusi, unajua kuna vitu vingi ambavyo watu wana observe, kuna vitu ambavyo watu wana learn, na kulingana na mimi kuna vitu ambavyo pale naweza nikasema wacha tufanye, wacha naweza nikafanya kwa harusi yangu ama kwa mtu mwingine afanye kwa harusi yake.
So sasa.
Lakini vitu vingine ambavyo pia naweza nikasema kwamba oya, hivi havipaswi kuwa, turekebishe. Tukianza na vitu ambavyo tunaweza tukakopi ama tukasema acha nifanye kama ilivyofanyika kwa Beka Ruga. I think ni live band. Yani kuna wale waimbaji bana Udigoni, kuna zile nyimbo tarabu tarabu fulani, mimi sio shabiki wa hizo nyimbo, but walikuwa wanaimba pale live.
Oh. Live band
Ngoma ambazo unazisikiliza au kwenye maredio walikuwa wanaziimba live pale.
wanazipiga sing along, yani
So I think pia kwa content creators iko ni advantage, you can post, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinapigwa live pale. So no mambo na copyright na nini. Nasema kwenye harusi pia ni vizuri mkileta wale waimbaji wa sing along, yani waimbe pale, mashabiki waboreshe harusi nini, wanogeshe harusi, vitu kama hivyo naona.
wale waimbaji wenyewe. Oh. Eh.
Kitu kingine ambacho nilipenda, zile nguo alizovaa bwana harusi na wale watu wake wale zilikuwa ni nzuri, nilizipenda, hazishout sana.
Oh. Ai. Lakini ziko tu sawa.
Yaani zimetulia tu pale na zimeingiliana na Alex Lee pale naona pendeza kidogo, sema huyu ndo bwana harusi nini?
Asante sana. Ambia zake za nini si?
Yeah, hizo hizo hapo hivyo unaona bana.
Eh bwana, au sio bwana? Na
Lakini vitu nimekwambia pale kuna vitu ambavyo vya kuzingatia hapo, at least next time bana tuzingatie. I think harusi kama ya selebu mkubwa kama Beka Ruga isifanyike nyumbani kama pale.
Au sio?
Angetafuta hata uwanja, ifanyike hata pale Jomo Kenyatta Primary pale Msambweni pale Bomani pale kuna kiwanja kikubwa at least, yani hata ikiwa ni nafasi watu wakisema kwamba ushers wakisema basi watu wakae huku wengine huku tupate nafasi nzuri ya bwana harusi bibi harusi kupita, ikiwa inatokea nzuri.
Oh. Oh, yani
Pale kwa ni shida mzee baba, bibi harusi anapitia kwa njia kama hapa watu wamejaa huko sasa, hapa hata grafa wake hawezi kushuti vizuri, angle poa, unaona mwenye tu ana win ni drone pilot.
Oh. Yani tuko vizuri yani.
Kwa sababu sasa yeye tu angalia sehemu ya control drone. Sasa unaona hapa piga picha ma content creators wapo, atafuta content, watu wanataka kuangalia kushuhudia harusi.
Yako hewani.
So at least wazingatie space ambayo wanafanyia harusi zao.
Alafu pia kuna point nyingine ukijaribu kunasema kwamba watu wengi walikuwa live sasa unakuta wana
Kipengele sana. I think pia bwana harusi control watu wanaoingia live kwenye hizi sherehe. Unaona bana, kwa sababu sasa ilikuwa ni kipengele. Mimi na shoot content nika edit ni post, lakini sasa kuna mtu ambaye yuko live.
The whole thing that iko hapo
The whole thing yuko hapo anaangalia hapo hapo. Sasa unaona. Sasa watu wengi wako live, sasa unaona ni changamoto, lakini pia wao nao wanatafuta, naelewa content creator.
kosha. Na pia in a way unaelewa kwa sababu gani bwana mwenyewe ni content creator. Na hivyo ndio vitakuwa vitarajia. So huwezi kwamba
I think kila mtu ni venye ajitahidi kulingana na uwezo wake. Kama mimi ni mashabiki zangu na washawishi wa watch wale wake pia ni wake, lakini pia ujue kwamba mashabiki wangu sio kwako, sio kwa Kea.
yeah. Same thing. Ndio hivyo. So kila mtu ana riziki yake.
Unaona? Kila mtu yani kiufupi ako na mkate wake. The cake is big my bro.
Au sio? Lakini in short watu wao wana mpangilio, kuna mpangilio, kuna mpangilio mzuri.
Kuna mpangilio.
Asante sana. Bwana, nadhani mimi kutoka kwangu ama kutoka kwetu hapa Tizo Media na Captain Nyota TV hatuna la ziada. Nadhani tushapata the full picture ilifanyika jana pale. Kwa hiyo cha kufanya hapa bwana, hii kitu yani picha yote inakuweka ndani ya Tizo Media. Alafu utakuwa wewe mwenyewe unachanga. Najua kila mtu ashaona, kila mtu kiko parawani mitandaoni. Lakini sasa huu ni uchambuzi wa kina chenye kilikuwa kinafanyika jana.
Kabisa.
Unajua kuna kuona na kuelezea chenye kilifanyika. So huu hapa ni uchambuzi chenye kilifanyika jana. So kutoka kwetu kama mimi una ziada.
Hata usitoke kwa sababu kuna issue, kuna tetesi fulani nilikuwa nasikia baada ya harusi ya Presenter Kai, kuna watu walikuwa wanahisi kwamba Beka Ruga ametangaza harusi yake, yani kufuata ule mkumbo wa maharusi, sababu kulikuwa na nani yule Prince Indah amefanya harusi, huyu amefanya harusi, huyu amefanya harusi, Njuksi, maselebu, acha na mimi nifanye.
Una ziada mzee. Baki nitoke. Oh. Juksi si nani?
Ikabidi sasa sikupata nafasi ya kupiga exclusive ndefu sana, but nilipiga naye story kwa kifupi jinsi ambavyo na feel, but ilibidi nimuulize Juma Shibe kwa sababu sasa ni rafiki yake wa karibu, aweze kuclear hizi tetesi kwamba is it true kwamba alifuata mihemko, alikuwa na mihemko ndo akatangaza harusi yake, but akasema ni kitu ambacho alikuwa kwa amepangia tayari before na ni kitu ambacho kilikuwa kitafanyika.
Oruga mwenyewe sasa. Mwandani wake wa karibu sana.
So tetesi za kwamba jamaa alikuwa anafanya harusi kushindana na Presenter Kai au nini na nini, so kweli ni kitu ambacho alikuwa amepanga na kila kitu kilikuwa sawa.
Sio kweli, sio za kweli.
Tungoje ya Echo na Sofironi itakuwa vipi, lakini kipengele atamuoa kweli?
Au sio bwana? Hapo.
Ataoa kweli? Wajua nauliza hivyo kwa sababu gani? Ni wasanii wengi siwaoni wakifunga harusi baba, ni kidogo. Ni kidogo, watu wanaogopa wasanii.
Hata mimi kuna rafiki yangu ya shehe msanii, nani?
Hilo swali tu achia.
Tuachie watazamaji.
Asante.
Do you think kwamba wasanii wanaogopa kuoa au inakuwaje? Mimi sijui utaliframe vipi Tizo.
Manake Jux juzi alioa. Harusi yake bado anafanya harusi mpaka nani harusi bado zinaendelea harusi.
Bado zinaendelea.
Harusi hazijaisha bro. Yule naye pale nikomesha. Ni harusi zake sasa Jux. Ziko kama ngapi? Kama ni 4 hiyo.
Hii ni ya tatu.
Behind the scene huko. Du. Sawa bwana. Bwana sawa.
Kwani bwana?
Kutoka kwa mimi sina ziada bwana.
Kuna harusi nyingine behind the scene.
Na behind the scene nyuma ya kamera.
Pia mimi naoa so.
Bwana sawa, director kama yuko nyuma ya kamera Stream KE, au Stream KE sio Keamani, Stream KE ambaye yuko behind the camera pale amefanya kazi mnyama sana.
Director Keamani anaoa.
Yeye ndio mkamfollow kupitia mitandao ya kijamii na Tizo Media. Tena naongelea YouTube ya kwake bwana, kupitia TikTok ya kwake na Instagram kama Stream KE ama Keamani.
Traore. Traore.
Alafu vile vile pia Captain Nyota TV hapa kila mahali, alafu Tizo Media. So unyama kabisa bwana.